Alikuwa na mambo yake ajabu ajabu, lakini Ahmed Ally akasema haiwezekaniki, Simba hii sasa hivi lazima ifike Zanzibar. Semaji letu la Kafu sio kama yule msemaji wa Ndondo, si mnajua yule kaitwa Dodoma kuhusu Ndondo eh? Ahmed Ally sio semaji la Ndondo, ili semaji la Kafu. Ile nafasi alopata Babla nafikiri mmesikia Kafu eh? Ahmed Ally naye alikuwa inahitajika, lakini tukasema hapana, tuachieni Simba tuendelee naye Ahmed Ally wetu. Nachoambia wana Zanzibar, timu sasa imekuja kwenu. Ligi inaendelea, ilikuwa ije kwenye mashindano ya Mapinduzi, lakini ikaonekana hapana hapana, Ahmed Ally akalazimisha, akafosi, lazima timu ije Zanzibar, wana Zanzibari waione timu yao, wapate baraka zao za Zanzibari, na kweli timu imekuja. Sasa wana Zanzibari, mimi mwenyewe binafsi nimefurahi sana kwa tele mipasi yangu nitakuwa nazidi kuitaja mingi mingi, yani ile mipasi yangu milioni 5, milioni 6, sijui pila Zuchu sijui. Lakini tumekuja ku Zanzibar tulikuwa tunapiga pila pweza. Si mnaelewa eh? Kule mara nikiona mechi na kwa tofauti tofauti nasema leo tutapiga pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri. Yaani ili mradi tu katika kuchangamshia timu yetu. Na slogan yangu iko pale pale, Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Wewe unaweza kumnyatia Simba? Sasa wana Zanzibari, sisi kule kwetu mwasisi wetu Mwalimu Julius Nyerere, yeye yuko kwenye ile shilingi 100 ile. Si umeona eh? Karume kama Karume wa huku Zanzibari ndio mwenye ile shilingi 200. Ukigeuza nyuma kuna mnyama Simba. Hao kwenye 200 hamna mnyama Simba mle? Ndio nyie sasa Wazanzibari ile 200 wale wacheza pulu nafikiri wanaelewa wale. Kama 200 una pulu uchezi. Hiyo heshima ya Zanzibari. Nimewapenda sana, nimefarijika sana tena sana. Msiwe na shaka aina yoyote. Kikosi chenu nafikiri mnakiona kiko vizuri. Aishi Manula nafikiri mnamuonaga eh? Anadaka mpaka upepo, hana masiala hata kidogo. Ukija huku Kapombe ndo hatari. Yes me again, alimfunga yule kipa wa Orlando yule. Kamfunga Dar es Salaam Lupaso, akaenda akampiga kule kule kwao. Kipa anamwambia utanifunga, akamwambia yes, mimi wewe nakufunga. Kipa hajaamini macho yake. Kama slogan yetu ya Ahmed Ally, hawaamini macho yao, ndio kilichomtokea yule kipa. Sasa yote kwa yote nachoambia Wazanzibari, tunawapenda sana, ile timu ni yenu. Ahmed Ally amelazimisha, ameforce timu ije kwenu kama mnavyomuona. Hivyo tangu Simba ianzishwe miaka yote hii. Hivyo nyinyi mnajua kama sisi ndio timu ya kwanza kabisa kuvaa viatu. Mnalijua hilo? Sisi ndio timu ya kwanza kuvaa mpaka jezi. Mnalijua hilo? Wenzetu wale walikuwa wanacheza kidari wazi. Mtu anabukta bukta yenyewe imepigwa pigwa viraka ili mradi tu acheze. Lakini sisi Simba Sports ndio timu ya kwanza kuvaa jezi, timu ya kwanza kuvaa viatu, timu ya kwanza kupanda aeroplane. Mnaijua aeroplane eh? Ndege. Ndio Simba hiyo. Mambo mazuri yote Simba Sports. Heshima yetu ya Tanzania sasa hivi ukiangalia hata Afrika viwango vile vya kafu tuko nafasi kama kwenye 14, wenzetu wako nafasi ya 100 sio na ngapi? Walikuwa wanakimbilia kwenye 200 kidogo, sisi kidogo katika kuonea huruma na kazi kazi anazofanya fanya Babla hizi. Jamani, hawa watani wao tena wawe kwenye nafasi hii, tuwasogeze sogeze angalau wawe nafasi ya 104. Ndio at least kidogo nao wako kwenye nafasi ya 104, sisi nafasi ya 14. Huku duniani ndio hatari, wako sijui milioni ngapi suna ngapi huku. Si wenzetu tuko kwenye nafasi ya 92 sio 90 vile. Yaani hatari katika mpira, unapoongelea mpira wa Tanzania ndio lazima uiongelee Simba Sports. Msiwe na wasiwasi wenu wote, tuna kikosi imara. Nafikiri Kennedy mmemwona juzi kati eh? Ambaye mimi nimepa jina la IGP. Mlinzi tosha, anajua jinsi ya kukaa pale nyuma na kucheza nyuma pale vizuri, yuko vizuri, tuna kikosi imara. Mzungu wetu nafikiri mnamuona eh? Anajua huyo. Sasa yule ujue mpira una njia zake, kwa wale wanacheza cheza draft nafikiri wanaelewa. Sasa yule akienda kwenye njia hii wanamkosea kidogo, lakini yule akichezaga na Clatous Chama Mwamba Lusaka tunapata burudani. Lakini Chama nafikiri simeelewa yuko timu ya taifa ya kwao kule. Kwa hiyo wana Simba msio na wasiwasi na yote. Kikosi chetu tunakiamini kipo imara, na sisi wenyewe kama mnavyoona Kwa nguvu kubwa alizotumia Ahmed Ally, Mohamed Kajole wa Zanzibar. Tumekuja huku kama kawaida yetu tunavyoungurumisha pale Lupaso, na tumekuja mpaka Zanzibar. Zanzibar huku tumekuja na aeroplane ya kwenye bahari. Kaka hatari. Aeroplane ile pale haina simamisha tuchimbe dawa, haina. Oh sijui tairi pancha, haina. Tumekuja safi kabisa. Napongeza sana Kajole wa Zanzibar, ametumia nguvu kubwa sana mpaka tumefika huku. Mimi kwa sijai kufika Nungwi, kumbe kuzuri namna hii. Tena kama vipi mimi sirudi mjini leo, nitarudi kesho kule kwa ajili ya game tu ndugu zangu. Mtanipokea eh? Sisemi zipo? Au sio? Haina neno ndugu zangu. Nawapenda sana, msiwe na wasiwasi aina yote, mambo yale yale. Nyoka bebi kwenye tenga, mnalijua eh? Ukimbeba kachoropoka. Kichwa cha nyoka kinabeba mzigo. Eh? Kwa hiyo nyie msiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Tuko kamili gado, tunajiamini, hatuzuiliki, hatushikiki. Lakini bila dua zenu tutachemka. Ibada jamani, shirikini ibada. Shirikini ibada, muiombee jamani timu yenu, tuepushwe na majeruhi. Miaka ya karibuni simuona majeruhi mengi eh? Tunakuombeni sana. Tupeni nguvu zenu. Bila nyie sisi Tanzania bara bwana tutachemka. Tumekuja kwenu kuomba dua zenu. Tunakuombeni sana jamani ndugu zangu, tusaidie sana sisi wa bara. Tunakutegemeeni sana. Sina mengi kivile na slogan. Oh mimi jamani, mtu gani anaweza kugombana na mwanamke mzuri kama hii? Ikawaje mbele ya safari? Yule dada bwana, Mwenyezi Mungu ametuletea kiongozi imara. Yule alifungwa chombo kimoja bila mwenyewe kujijua bwana. Asubuhi tuko naye bwana, usiku yuko na wale mabwana. Habari zikaja zikavuja, basi babla akasema hatufai. Kweli matukio yake ndo yale, yuko kule kwao, lakini kawa design kama tikiti maji. Tikiti maji mnalijua eh? Ukilikata ndani jekundu, nje kijani. Sina mengi kivile wana Zanzibar. Nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda mno. Nawapenda mno. Sina mengi kivile, asio ndugu zangu. Tuko pamoja. Usimkopeshe baba mkwe, utakuwa mdai.